Asante Mungu, asante Mungu kwa siku hii ya leo. Naenda kumkabidhi kijana wangu katika mikono yako, ukamsimamie kwenye masomo yake, ukamlinde na kumfanya kichwa na sio mkia. Katika jina la Yesu tunakuabudu na kukuamini. Amen.
Amen.
Amen. Dada, ngoja kwanza. Mimi sio kama naleta ujuaji au sio kama nataka kumkufuru Mungu, lakini huyu Mungu tunayemuomba sisi ndo huyu huyu Mungu wa wengine pia, au wengine wana Mungu wao mkubwa na sisi tuna Mungu wetu mwingine.
Mungu ni huyu huyu.
Sasa mbona ajibu maombi yetu sisi? Mimi nimekazana kumuomba Mungu, Mungu tusaidie maisha yabadilike, tusaidie maisha yabadilike, hayabadiliki. Haya basi, kama hataki kubadilisha maisha, nikamwambia Mungu tusaidie basi mdogo wetu huyu apate hata sare za shule. Tumeishia kupata shati tu la msaada. Basi viatu, hata viatu hatujapata. Kila nikienda shule kule mimi naonekana kituko, mdogo wangu anaonekana kituko.
Muamini Mungu kwenye kila jambo. Mtangulize Mungu katika jambo lako lolote lile. Mungu anajibu na anatenda kwa wakati. Huenda ikawa unatakiwa tuwe na subra. Pengine muda wetu bado haujafika. Wakati sahihi na muda sahihi Mungu atatoa majibu yake. Sasa sijajua wewe ulikuwa unatakaje, labda kwa haraka haraka.
Ah, sawa. Sasa angalia maisha yetu yalivyo magumu. Angalia hapa tunapokaa. Mzee tu mmoja wa kanisa ndo ametupa hifadhi hapa. Hatuna nyumba, eh? Baba yetu amekufa tu kifo cha ajabu ajabu, mama yetu amekufa tu hivyo hivyo. Mambo hovyo hovyo kabisa. Alafu tunamuomba huyu Mungu anawajibu wengine tu.
Justini mdogo wangu, Justini kakaangu. Fungua macho yako. Kaa chini, sali sana. Muombe sana Mungu. Mungu anajibu na Mungu anatenda kwa wakati sahihi. Kwanza mshukuru Mungu mpaka leo hapo ulipo. Huna ulemavu, unaona macho, mikono nayo, miguu nayo. Huo sio umaskini. Kataa hilo neno la umaskini. Likatae na likemee katika nafsi yako, katika akili yako, likatae hilo neno la umaskini. Mpeleke mtoto shule. Mpeleke mtoto shule, urudi, kuna mtu tunataka tukamfanyie maombi. Na huo unywaji wako kwangu hapana, ukasawazishe nywele. Katika jina la Yesu tunakusifu na kukuabudu. Amen.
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 Nashukuru sana mtumishi. Nashukuru sana. Yaani mtumishi, nashukuru sana kwa kuja hapa nyumbani kwangu. Unajua tangu umeanza kuja hapa kuniombea, mambo yote mimi kwangu nenda barabara kabisa. Kila kitu kinakuwa safi kabisa. Yaani hata yale mandoto ambayo nilikuwa naota yale ambayo nilikwambia ya kukimbizwa, sijui nikilala usiku naota majinamizi na kapwa. Tangu umeanza kuniombea yale mandoto yote yamekuisha.
Basi tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Hapo mbona unanichanganya sana? Huyu ni kweli anatendewa au anamtaka dadangu huyu?
Yaani ninakushukuru sana.
Amina, amina.
Yaani uwepo wako na ujio wako kila mara unapokuja kwangu ni matokeo ya mtiririko wa baraka za Mungu zinavyonishukia.
Mungu mwenyewe akiamua kutenda basi anatenda, akiamua kujibu anajibu, na kwa wakati.
Amina. Amina. Nakushukuru sana.
Imani yako ndio imekufanya mpaka leo unaona hayo matunda.
Na hilo nashukuru sana mtumishi. Nashukuru kweli kweli.
Shukuru Mungu kwa kila jambo.
Ila mtumishi, nilikuwa na ombi moja kidogo, kama utanikubalia niliwasilishe kwako.
Bila shaka.
Kuna ndugu yangu aliniletea viatu kwa ajili ya mwanangu. Sasa kwa bahati mbaya mimi kijana wangu hana uwezo wa kutembea wala hana uwezo wa kuvitumia vile viatu. Sasa nikakumbuka kitu kimoja, nikasema bwana mtumishi ana mdogo wake yule, mdogo wako mdogo yule wa shule yule. Nikasema hivi viatu vinaweza vikamfaa. Nikasema basi si jambo baya kama akija nika Nikakupatia hivyo ili Ndio mtumishi.
Ah, shukrani sana. Mungu akubariki sana.
Nashukuru pia kwa kuipokea.
Asante.
Nashukuru sana. Basi ngoja nikufuatie ndani.
Asante, asante.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe. Hivi kumbe kuna watu wana viatu lakini hawana miguu ya kuvalia hivyo viatu. Na mimi nilikuwa nakulalamikia kwamba mdogo wangu hana viatu, nikasahau ya kwamba umembariki miguu na muda wote tu akipata kiatu atavaa.